Ni mkurugenzi mtendaji wa MultiChoice Tanzania. Nadhani wengi mtakuwa mnafahamu kwamba kwa wiki yote hii tumesema kwamba ifikapo tarehe 19 Oktoba ambayo ndio leo, tutakuwa na maonyesho hapa Mlimani City ya kuadhimisha miaka yetu 20, kwa maana ya miaka 20 ya MultiChoice Tanzania. Na kesho tutaendelea na maonyesho, lakini usiku kutakuwa na gala dinner ambayo tuna heshima kubwa ya Mheshimiwa Makamu wa Rais kuwa nasi katika maadhimisho hapo kesho. Sasa miaka 20 ya MultiChoice Tanzania maana yake nini kwa Tanzania? MultiChoice kwa miaka 20, kama tunavyosema kwenye nembo yetu kwamba enriching lives, tumekuwa ni sehemu ya maisha ya Watanzania. Kwa miaka 20 MultiChoice imekuwa mstari wa mbele kwanza katika masuala ya teknoloji ya ving'amuzi, kwa maana ya tangu Tanzania wakati inakwenda katika digitali kutoka analogia mwaka 12, sisi kabla kama nchi hatujakwenda kwenye analog switchover, sisi tayari tulikuwa tumeshakuwa digitali kwa wakati huo. Lakini pili, MultiChoice Tanzania kwa kupitia ofisi zetu ambazo ziko katika zone 5 Tanzania, tumeajiri vijana wengi wake na wa kiume wakiuza ving'amuzi vyetu, wakifanya installation ya ving'amuzi vyetu. Tunaamini basi kwa hilo tunachangia kwenye ajira za ndugu zetu wananchi wa Tanzania. Tatu, kwa miaka 20 tumeweza kukuza wafanyakazi wetu. Kama unavyoona leo maonyesho haya, mipango yake, maandalizi yake, na mimi mwenyewe ni wa Tanzania. Kwa manake in terms of profession excellence na growth of our own people, I believe we have done an excellent job. Lakini namba 4, kwenye tasnia ya michezo, nadhani wengi mnafahamu hamu yetu ya kuona siku moja wimbo wetu wa taifa unaimba kwenye Olympic, na tunapata dhahabu kama nchi kwenye Olympic ambayo hatujawahi kupata. Tumeanza maandalizi na matunda yameanza kuonekana. Nadhani wote mnafahamu Alphonce Simbu, balozi wetu, na tumekuwa tukimdhamini, alituletea dhahabu ya Mumbai Marathon mwaka jana, akatuletea shaba kwenye mashindano ya dunia ya IAAF. Kwa hiyo tunaamini tumechangia, tumesaidia Serengeti Boys na wote walitufurahisha na maeneo ambayo tumechangia. Lakini la muhimu kabisa na la mwisho ni kwamba tasnia ya filamu, ukiangalia miaka ya nyuma wakati tunaanza ilikuwa tumezoea kuona filamu za nje, lakini hivi karibuni wote mtajua tume launch channel dedicated kwa Tanzania inaitwa Maisha Magic Bongo ambayo inapatikana kwenye channel 160. Channel hii ina sinema za Kitanzania, walioact wa Tanzania, na mwaka jana mathalan tumetumia zaidi ya dola milioni 1 kutengeneza filamu za hapa Tanzania. Kwa hiyo hayo ni machache tu ambayo tumeyafanya kwa miaka 20. Lakini haya pia nayasema mimi, lakini pia ukiuliza wateja wetu wao wana mengi ya kusema, na kesho wengine watasema wapi tumefanya vizuri, na pale ambako tunaweza kufanya vizuri zaidi tutasikiza na kuendelea kufanya vizuri. Kwa kifupi sana, maana miaka 20 ni mingi, huwezi kuyazungumza yote hapa. Kwa kifupi sana, hayo ndiyo ambayo tumeyafanya kwa miaka 20 tuliyokuwa hapa Tanzania. Asilimia 7 kwa takwimu za karibuni. Maana yake nini? Kama uchumi unakuwa vizuri, wananchi watakuwa na kipato. It means sisi kama kampuni binafsi tunaona fursa zitaongezeka kwa kuwa na wateja wengi zaidi na kupata nafasi ya kuwaburudisha. Kwa hiyo ukiniambia tunatarajia nini, mimi ninavyoona ni natarajia biashara yetu kukua zaidi, na nitafurahi zaidi pia kuona tasnia ya filamu, muziki na riadha inakuwa mstari wa mbele katika bara la Afrika kama sio duniani. Nadhani wote mnajua mziki tayari unatutoa kimasomaso, tukienda nchi nyingine tunaingia kwa vishindo kwa sababu wasanii wetu wanafanya vizuri. Ningependa kuona hivyo kwenye filamu, ningependa kuona hivyo kwenye riadha, na hayo ndio mambo kwa kipindi kinachokuja tunategemea kuwekeza na kufanya vizuri zaidi.
Ili kuweza kufanikisha kauli yetu ya enriching lives.
Imetembea sana kwenye nchi, watu wengi wanayo. Zamani watu walikuwa wanafikiria DStv ni ya watu matajiri tu, lakini sasa hivi hata sisi pangu pakavu ntilie mchuzi tunatazama DStv. Na sekta ya wasanii kuwa na sisi tuna sehemu yetu na nini, tunalilia mambo ya ubalozi kutangaza vitu vyetu vya hapa Tanzania. Sasa hivi naona wamesikia sana. Tunashukuru, tuna channel yetu ya wasanii, michezo yetu mbalimbali, nyimbo zetu na kila kitu. Na vile vile sisi wasanii tumekuwa mabalozi wa hizi channel zetu ambazo hapa Tanzania pia zinaonekana. Tunashukuru sana. Na ndio maana nadhani inapiga hatua kwa sababu ya kuwajali watu wao, mtu kwao bwana. Biashara mume ananilipa kwa pauni na dola, hadhi ananipandisha.
What you like to shop for? Just give me.